12 aliposikia kwamba Yesu anapita, aliazimia akasema moyoni mwake, nitajisogeza mpaka nifike kwa Yesu, nitajisogeza mbele ya umati wa watu, nitajipenyeza mpaka nifike kwa Yesu, niguse pindo lake ili nipate uzima. Akajisogeza mpaka kafika kwa Yesu, akagusa pindo lake, mara akawa muzima, akapona. Nami Bwana ni sawa na yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12. Nimeshasikia habari za matendo yako, nimeazimia nami Bwana moyoni mwangu nitahakikisha mpaka nifike kwako Yesu, niguse pindo lako, kansa iniondoke, niguse pindo lako, umasikini ukae mbali nami. Nimechoka kuonewa, mimi namtaka Yesu. Nasema sikubali kufa na magonjwa yangu, najisogeza mpaka nifike kwa Yesu one. Kuna watu wengine jamani, wananishangaza unapowaambia habari za kumwona Yesu, wanaanza kuuliza eti unatoka wapi? Wananishangaza na maswali ya ajabu, unatokea wapi? Kanisa lako ni lipi? Nasema nipisheni, mimi namtaka Yesu. Maswali sitaki, mimi namtaka Yesu. Nimweleze shida zangu ili nipate kupona, nimweleze shida zangu ili nipate amani, nisikie furaha, nipate kuburudika moyoni. Kwa habari ya dhambi, huyu Yesu alishinda. Aliposhuka kuzimu, ona ilinyamaza kimya. Alikanyaga kifo, nayo mauti ilimezwa. Akatoka yu hai, sasa Yesu yuko mbinguni, anatawala mbinguni, anamiliki duniani. Acheni huyu Yesu jamani aitwe Mungu. Acheni huyu Yesu jamani aitwe Mungu milele. Nimechoka kuonewa, mimi namtaka Yesu. Nimechoka kuonewa, mimi namtaka Yesu. Nimweleze shida zangu, tabu ziniondoke. Nasema sitaki, mimi namtaka Yesu.
Namtaka Yesu nipone.
Yesu ni Bwana wa mabwana.
Namtaka Yesu nipone.
Yesu ni Mungu wa huruma.
Namtaka Yesu nipone.
Yeye ni baba wa yatima.
Namtaka Yesu nipone.
Yesu ni mume wa wajane.
Namtaka Yesu nipone.
Nasema fitina sitaki.
Namtaka Yesu nipone.
Jamani, majungu sitaki.
Namtaka Yesu nipone.
Nasema nimechoka kuonewa.
Namtaka Yesu nipone.